Siku nitakupa 2000 kwenda safari zako. Nauli tu hii. Acha mambo mengine. Hapa ndo ushafika. Nakupea kabisa hapa ulisi huu tu wa kwako. Mimi hata nikakata kamba. Mjengo wa kwako. Eneo lote kubwa hili nakuachia wewe. Sio mamako tena, mamako mtoe.
Kwa hiyo nyumba yote itakuwa yangu.
Yote ya kwako hadi mpangaji utammiliki.
Yanifanya niringe mie wewe.
Asante. Jinsi nilisahau, maana mambo mengi. Hii itakusaidia nauli ya boda boda.
Asante.
We mama. Jamani, otipoti langu liko wapi? Otipoti langu liko wapi jamani? Naenda kuangalia otipoti kuweka mboga. Hamna. Eh? Otipoti nimepewa kwenye kitchen party. Toka mmefika hapa vyombo jamani, mkiosha vijiko mnatupa. Sijui otipoti mmetupa. Otipoti langu liko wapi?
Wewe unapokuja kuniuliza kitu niulize kwa star, sio unakuja unapayuka payuka. Mimi mama mkwe wako.
Akapana sio mtu baki. Vyombo vyangu kwa nini havieleweki? Toka mmeingia mundani, sijui mnasafirisha vyombo vyangu mnaviuza mpaka nashindwa kuelewa. Naomba kujua otipoti langu liko wapi. Basi full stop.
Tuachane na hayo. Kwanza chakula cha usiku umepika, unakuja kubwatuka tu kwa ajili ya vyombo.
Siwezi kupika, nitakiweka wapi? Kwenye mapengo. Nipanue mdomo, nipanue megego. Niweke chakula uje utoe.
Sasa nikwambia hivi, hotpot kachukua Tunu kampelekea rafiki yake chakula.
Nini hapa?
Siri hapo.
Mbona mikelele hivyo? Yaani mnapiga mikelele, yani mbwembwe mnabwatuka kweli kweli. Yaani mimi natokea kule nasikia kelele zenu tu. Hivi mkoje watu wa nyumba hii? Kila siku yani kuanzia asubuhi mpaka usiku mnavyoenda kulala. Ni ugomvi ugomvi tu.
Naomba mnunue vyombo vyenu. Sitaki kujua mambo ya makelele. Nunueni vyombo vyenu. Unajifanya mzuri, kumbe uzuri hampute. Unakosa hata kununua hata 70,000 ya hiki hotpot. Mnunue vyombo vyenu, au mtaki muondoke humu ndani.
Yaani
Wewe yani hapa hata uje na greda amna atakayeondoka. Yani hapa nitakani hakikishe na kunyoosha wewe mbose kwa na akili wewe usijeelewa.
nyamazeni basi jamani, ah.
Jo.
Unajitamba una hela kama ndafu ndani na kiotpoti moja. Ah, hem nipisheni mimi, acheni kunipigia mikelele. Sogea huko.
Na wewe umevaa vitu vya kubana matako. Kwanza vitu vya
Wewe zaa wako mpige full stop, niachie mwanangu, umesikia? Hala? Kwa nini kila siku wewe? Yaani hotpot ndo unaongea maneno yote, au unamwonea hivi wifi yako?
nasema hivi.
Na kukanya kwa mara ya mwisho, niachie mtoto wako.
Jeba atachagua. Ni hizi takataka zake zibaki humu ndani au ni mimi niondoke? Atachagua.
Yaani hilo kuhusu kuondoka, sahau. Tutakaa hapa mpaka kieleweke. Nimekuja kwa mwanangu bwana. Ha, utanibabaishaje kila siku kelele na wewe? Nakula jasho la mwanangu siondoki. Na nitaka kuondoka sitoki. Ala.
Shehe, kuna jambo la nitatiza mimi. Yaani huyu mwanamke amekuwa na gubu mpaka anikela yani.
She mzoee. Wanawake kama wakiwa wajawazito wanasumbua sana, wanakuwa na gubu.
Ah, wallahi shehe, gubu limezidi. Yaani mimi mpaka nafikiria kaleke mchepuko sijui nione niweke ndani atoe mdomo yule.
Utaharibu. Utaharibu. Acha kabisa, muache ajifungue. Ukimwona mke wa pili kwa vile utakosa mke na mtoto.
Sasa shehe, yule gubu limezidi. Yaani mimi nataka nikufanye wewe uwe mshenga, uende pale ukanichumbie mimi nioe, jiko lile niweke ndani.
Sio vizuri. Mwache mpaka ajifungue. Afuta nituma mimi mshenga. Umenielewa? Sasa she wangu mimi nina bonge la jambo. Mimi nakula mama. Je, mama nimelipata hilo. Nakula mama sasa cha maajabu. Nakula mpaka mtoto.
Ha, shehe wala kuku na mayai yake sasa.
Mtoto kajipendekeza. Kama ndiye flag la babu. Na mimi nakula mzigo, nakula mzigo. Sina pressure. Sina shida.
Shehe, wewe watumiaga mbinu gani yani pale paka wamzembeza mtu, wamchombeza, wamchombeza mpaka aingia kingi?
Mbinu za kawaida tu, unajua mimi si mzalamu, mdomo wangu laini laini, basi mwenye kaingia mama. Mtoto naye kaja. Aka najilia vyangu.
Sasa shehe, unachochanganya kitu kimoja, unakuwa na watu wengi lakini mbona uowi?
Mtamua mama sasa.
Shehe wewe bwana, wewe wampoteza muda. Sasa ngoja mimi niende niwahi nyumbani, maana yule mtu asije kaanza gubu nikapata shida bwana.
Kweli asija kukutia roba.
Wewe tutaonana baadaye shehe.
Sawa.
Haya.
Salimie. Usioe, usioe, utakuja kumuua yule.
Jamani, hizi simu nyingine nazo. We mpuzi! We mpuzi! Hebu njoo pokee bwana, simu yako inatupigia makelele hapa. Ah. We Tunu.
Be.
Simu lako linapiga tu mikelele, watu tuko mbali tuna mawazo yetu. Ah. Liambie hilo lipuuzi hilo. Mimi natangulia kliniki litanikuta. Maana nimelisubiri muda mrefu sijui najemba nini, jitu lina mimba. Kujilemba lemba.
Mimi simwambii wala nini. Mtu mwenyewe nikianza kumwambia sasa tuanze maneno maneno tena hapa. Ah, mtajua na wenyewe huko mkishafika huko akikukuta sikukuta mtajua wenyewe huko. Halo.
Naambia udugu wangu, ifi yangu mwenyewe.
Niko poa.
Nakwambia niko hapa na kunja kunja vijola vyangu, nikakumbuka nikasema nilimwahidi wifi yangu udugu wangu nitampelekea vijola. Hapa ndo nakutengea tengea vya kwako, nataka nikuletee, maana leo niko zangu nyumbani tu, sijaenda kuzungusha vile vijola vyangu, vile viko vichache, watu wote wanaona watavifuata hapa hapa nyumbani. Ndo nataka uje basi hapa.
Bwana mimi siwezi kuja huko, wewe njoo huko.
Mimi nije huko? Ha, ndugu yangu nitakii mema wewe. Awapo? Wameenda wapi?
Wameenda zao sijui kliniki sijui wapi, watajua wenyewe.
Amepelekwa kliniki na mkwe wake. Na mimi nibebe hilo tumbo nisindikizwe na mkwe wangu, maana wivu naona mie huko. Sasa shoga yangu nataka nije huko. Hapa nilipo mwenzangu nywele zangu ziko ovyo, sijaoga asubuhi wala nini, nakwambia hapa nilipo nipo chakali. Alafu nataka nije huko mimi nikipigwa na wewe mwanamke wenu inakuwaje? Sija nafika huko mwenzangu naanza kupokea kipigo mie. Lakini kuta. Haya basi sawa, ngoja mimi nivikusanye kusanye hapa nilivyoviandaa nikuletee.
Haya bye.
Haya subiri basi hapo. Haya subiri basi naenda kupigia nikikaribia hapa.
Haya poa mami.
Sasa kama nilivyokuambia mwanangu. Sasa mwanangu, ujue siku zako zimekaribia za kujifungua. Kwa hiyo inatakiwa ile mikiki mikiki upunguze. Kuongeaongea sana, kulopoka, kila mtu unambwatukia, acha mwanangu. Sasa hivi tu unatakiwa unafanya tu vimazoezi vidogo vidogo, kama kindoo kidogo cha maji unabeba, unapandisha mlima unarudi, unafanya mazoezi hivyo ili hata wakati kujifungua usipate shida. Sawa mamangu? Sasa hivi unatakiwa yani uwe mpole, uwe mnyenyekevu. Siku si nyingi unaenda kujifungua. Na mimi nipate kijukuu nikilele, nitafurahije? Twende basi, tumechelewa.
Sasa mama, nisaidie mkoba huu. Naona kama nasikia uchungu kama umetokea kwenye mabega.
Sasa hivi vitu ndio unatakiwa unabeba, unajipa zoezi ili usichoke. Haya twende, jua nalo ndio hilo limewaka.
Sawa.
Sasa nipo hapa, nimefika hapa nje, nataka kujua niingilie huku mbele au nyuma? Ni huku mbele. Haya udugu wangu.
Wema.
Ndio hivyo udugu wangu, angalia hapo. Ndio.
Asante bibi. Asante wifi yangu.
Umeona kijola pambe?
Rangi yake.
Yo mtandio, kijola chenye hichi hapo udugu wangu.
Huu mtandio.
Umeona mambo? Yaani nakwambia wifi yangu hapo bado.
Wifi vizuri.
Nitakuletea vijola wewe mpaka mwenyewe utaenjoy. Hey. Ah, nakwambia wifi yangu humu tu.
Hey. Vizuri yani.
Vizuri, mimi sinaga shombovu.
Ila wifi, ila nywele zako sijazielewa shoga yangu.
Yaani mimi wewe mwenyewe ndo umenikurupusha, ndo nilikuwa nafumua nywele zangu zina mimi niende nikajisopsopu niangalie kama nitasuka au nitaenda saruni nitafanya. Sasa hapa kwanza nikikuangalia mwenzangu nywele zako zinavong'aa sasa. Yaani hadi shuti nazitamani.
Sasa sikiliza, kwa sababu watu hawapo, bibi kaa chini hapo nikufunge funge.
Haya wifi yangu, unaona hapa?
Baadaye tutajua nini cha kufanya, kama utaenda saluni kuweka dawa au kama utaenda kusuka kama zangu pia upendeze.
Nifunge tu.
Afu na sisi tutu.
Hapa hii chanuo sijui tungetumia hata hili.
Ile alikuwa anatumia mama, yule si kuna makeup yake hapo.
Shoga yangu haraka haraka hapa tufanye tena usije wakaja wenyewe wenzangu kwenye nyumba.
Naomba kwa 20,000 ulikosema umebakisha ametuma huyo na nilije.
Wewe 20,000 ya nini? Ametuma hela ili twende hospitali tufanye matibabu na vipimo, inayobaki tununue vifaa kwa ajili ya maandalizi ya mtoto. Wewe hela ya nini?
Nataka nikanunue vitumbua. Mtoto wangu anataka vitumbua mama. Sasa hivyo vifaa nakupaje wewe? Kwanza mtu ametuma 30,000. Umedokoa dokoa umebakiza ka 20,000. Nataka nikanunue vitumbua, mtoto anataka vitumbua. Unaanza kuniingilia.
Unasemaje wewe kenge wewe? Unajifanya chizi aliyepona tena, mimi nitakunyoosha. Nichukue 30,000 inipeleke wapi? Nitafanyia nini hiyo hela kwa?
Si unipe hela yangu ni ya kwako. Kwani mimba umeibeba wewe? Si mahitaji ya mimba na vitumbua vimo.
Kumbe ndio maana kaona wewe umu azimo, akaamua kunipa mimi mama yake hela ili nifanye mipango yote ya matumizi, lakini sio kukupa wewe.
Aliona na wewe lazima ndo maana hajakupa hii mimba.
Nitakukanyaga makofi wewe. Nitakukanyaga makofi unijui wewe mtoto wewe.
Ka?
Shika adabu yako na adabu ya kushike.
Yo?
Pumbavu mkubwa.
Wewe ukinikanyaga niue.
Niko safari yenyewe nimedai msiendi. Mwewe mkubwa unanileta nyonzo nzuri.
Sasa unamtisha nani? Kitoto si kitoto chako.
Unanileta nyonzo nzuri mimi.
Na mimi siendi kuvipima kama kinakufa kife.
Namsogelea tutapatia.
Si kitoto chako hiki.
Nenda huko.
Nasemaje kama hivyo umeuchemsha? Mimi nakwambia inaikuja yote. Nasema hiki ni kitoto chako.
Wewe unajua kusuka na wewe lakini.
Sina kufunga funga tu kwanza wifi yangu, afu ukienda saluni kuweka dawa afu unabaki sawa.
Nakwambia kupendwa ndo huko. Yaani hapo kama ndo nanili bwana Jeba hapo anafanya hiyo kazi.
Wifi yangu ni mke wangu.
Kwa kweli wifi fundi kweli.
Hey. Subiri uone wewe. Hey. Subiri tu.
Kwanza nywele zenyewe mbona hata kuchana uchani. Mimi bwana kweli wifi fundi au?
Subiri, sina fungua njia kwanza wifi. Ah, tulia basi.
Kia Mungu. Kama namuona anavyonisifia mimi mwenzio.
Niko nawe nikuwepo mimi ndo kaipo kajeba bwana, kwani kuna tofauti gani?
Yaani wewe.
Kia Mungu.
Nisingenyanyua kwato zangu hapa nikaenda huko kliniki kwako.
Subiri wifi yangu. Nini?
Kwani
Mwanamke una shukrani wewe mwanamke asili.
Sauti ya wifi, sauti ya wifi.
Sio yeye.
Bwana wewe, hebu sikiliza.
yaani sikia nikwambie. Yaani wewe mama matatizo gani?
Mimi nidokoe kwa shida gani sasa nidokoe?
Sasa nafanyaje Mungu wangu usije
Kipimo ni 20,000.
Nina vitu gani mimi?
Lazima tukashone kile kipite.
Wewe una wazimu wewe. Kwanza mimi ningejua hata nisingeenda. Yaani mambo yenyewe meusi kabisa tunakaenda hadi njiani.
Sio kama nakusikia nakwambia.
Hapana. Sasa Jeba atakuja hapa tutamuuliza uliniachia shilingi ngapi? Kama kweli mimi nimechukua hela sijachukua.
Umeiba. Wewe ndio umeiba, si alisema nishone kikabula kwenye cha kufa mtoto. Wewe ndio umedokoa hela.
Wewe nyoka wewe.
Wewe 20,000.
Ah, nidokoe nipeleke wapi?
Nasema 30,000.
Hela niliyopewa ndio hiyo. Nidokoe nipeleke wapi? Yaani angalie risasi. Risasi kama mimi nina hela.
Sio kama ni kusaji. Unajua? Yaani mama matatizo yote niwe tareta bobo. Niwe tareta na tareta maana. Eh? Yaani ueleweki.
Kwa kweli wewe binti una shukrani yani wewe.
Mimi naenda kujifungulia Bukoba kwanza ni wachawi, nishaona.
Yaani.
Kama unadokoa hela yangu ya nani matibabu, wewe sio mchawi.
Mchawi mama yako mzazi.
Haijafika kali yako nyanya sina zimeisha. Udongo ndio baka kidogo, basi balaa tu. Dagaa ndo hilo.
Gongo nayo umepungua.
Shemeji.
Hey, karibu shemeji.
Ii. Jamani, sasa hizi.
Safi, karibu.
Mbona unaweka na nini vidagaa vimboga vya kimaskini?
Ndo dagaa hii ndo mboga yetu dagaa shemeji.
Hamna bwana, siuze nyama.
Ah, nyama hizo kuza gengeni shemeji, karibu.
Cho. Jamani, mimi nikuja ninakaa shida lakini. Nakaa shida kadogo.
Ongea shemeji.
Nanili, nataka niongee na Jeba.
Hajarudi Jeba?
Iya jarudi. Si unajua lazima apite hapa na kielele.
Kule Jeba akirudi lazima aje kusaini hapa kwa rafiki yake genge. Lazima aje. Shemeji haina shida, simu tu.
Yaani Jeba na kwa sababu bwana hela huwa anapita.
Hii hapa.
Hamna.
Umpigie.
Hii weka na nini nitakuja kukavunja mwenzangu.
Ah, wewe vipi? Ah, kawaida tukivunja shemeji yako nitanua ingine.
Unajua sijai kumiliki simu. Yoi.
Mpigie.
Danili. Ni nanili umemsave uje?
Jeba.
Hii umemsave Jeba jamani. Usiandike mme wangu mimi.
Sasa mimi nisifu mume wangu tena. Shemeji ni nikosea adabu shemeji. Wewe ndio msifu mume wako.
Hii. Sasa lakini sasa naona inaita. Lakini nataka niongee naye kitu kama private life. Private life.
Ah, kaongee, usina shida. Kaongee.
Hii. Pia atapokea anakuwa na tabia vichafu vichafu. Ya kuolewa na watu ambao hawana elimu. Usianze kuniambia mambo ya kukumisi. Mimi nakumisi vitu gani? Mimi nakwambia utoe zile nguruwe mle ndani. Nataka uhuru kwenye nyumba yangu. Ule nguruwe anakula kilo 2. Sijui kama umenielewa. Nichomba utoe. Dadako ana mdomo kama samaki. Naomba uje uwatoe ndani kwenye nyumba yangu. Wananisumbua. Mimi nilikuwa ninaomba Jeba cha kufanya utume nauli hizo nguruwe ziondoke. Mtoto wangu anashindwa kupumua kwenye nyumba yangu. Siwezi kukusikiliza. Uchague moja. Nitoe mimba au nifanye nini? Wewe ni malaya tu. Kwani unafanya kitu gani huko? Badala urudi uje uangalie hizi kuku zako. Watu wamekaa humo ndani wanakula. Mama yako anakula kilo 10. Anaweka na kachumbari, anaweka na nyanya. Mimi nilikuwa naomba urudi. Uje utoe hizi takataka. Au nitafanya maamuzi magumu mengine.
Kila mtu anasikia.
Nasema hivi, wewe ni malaya tu. Kwani wewe una kazi gani? Nasema navumilia vingi. Yo. Nani she?
Shemeji.
Yaani si ndoa kwa kweli. Yaani unaweza ukaolewa, mtu akaona kama labda hii ndoa labda unafaidi vitu vingi. Lakini ndoa inahitaji uvumilivu. Choka mbali na goba. Hiki kimwanaume mimi sikiwezi. Yaani ndoa inahitaji uvumilivu jamani.
Shemeji, udongo, shemeji. Udongo. Udongo.
Nilikuwepo hapa mtoto akashtuka.
Udongo.
Leo nanili yanko hajampa udongo. Chuka bojo. Yaani vitu vingi. Hizi ndoa unaweza ukajipaka udongo. Yaani unapitia mambo mengi, unateseka, unaishi na mtu. Yaani ni siri ndefu.
Ah, shemeji nenda.
Ni maisha mafupi. Yaani kwa kweli nyeche. Yaani kwa kweli hapana. Yaani
Hapa Jeba akapatikana. Kwa kwenye hivi. Ah, mimi sio mpaka nazeeka kuna lege mpaka tena bila mkongoja. Sio hii. Jeba ana kazi. Da, unayemkwe si yukoje huko ndani. Si anakonda. Ah, ilo gari lije tuishushe nyanya sina wateja wanahangaika kweli hapa daga ndo linaisha hili. Jeba kaoa akapatikana. Kulalika mpaka na kwa mkongoja sioi kulaleki. Taishi msela. Tari sana.
Shemeji, karibu.
Asante, vipi hali?
Safi. Karibu.
Asante, chakaribia.
Haya bwana shemeji, tupo nilikuwa nimejipumzikia pumzikia hapa.
Ah, sio mbaya. Na jamaa kasafiri eh?
Amesafiri ndio alikwambia kwani?
Rafiki yangu sasa niambie. Unajua yule nifi anizike, nifi nimzike.
Haya bwana shemeji, mimi nipo zangu ndani. Haya.
Samahani, naomba maji kidogo ninywe.
Maji ya kunywa. Haya sawa basi, ngoja nikuletee.
Samahani, naweza kunywa tu ndani.
Shemeji ndani kwangu wapi?
Haina shida, sina kunywa kidogo na naondoka shemeji, sio hapa kunywa njiani na kwa ipendezi.
Shemeji bwana, ngoja tu nikuletee hapa hapa ndani, si unajua sio vizuri.
Siko rafiki yangu hakuna shida.
Sawa shemeji basi, lakini usichelewe, si unajua tena chumba cha mtu.
Ondoa shaka shemeji.
Haya karibu.
Shemeji naye bwana eh.
Haya karibu.
Asante sana. Shemeji, samahani nikwambie kitu kimoja. Unajua shemeji mzuri sana wewe. Wanasema kama malaika, sema wale wazungu, sema wewe Mswahili tu. Mzuri sana.
Asante shemeji.
Afu macho yako yanaita. Ungeona kioo ukijiangalia, ungeona uzuri wake.
Lakini mimi mbona najiona wa kawaida sana shemeji.
Wewe ndo unajiona, lakini mimi ndo nakuona. Hatari umeumbika. Eh? Alafu ukapata kitu, kapata chombo. Shemeji. Ah, umenona.
Asante shemeji.
Shemeji samahani. Mimi huko kote nilikuwa nazunguka. Mimi na mahindi mzigo.